Kwa majina naitwa Ellen Makungu Bogohe. Niko mbele yenu kuja kuomba kura ili niweze kuwakilisha katika Bunge la Tanzania. Ndugu zangu, mgeni rasmi ameshamaliza kabisa kwamba tunatafuta mtu ambaye anajua shida zetu zote za kina mama, na tutafute kiongozi anayetokana na UWT, sio wanaopitia UWT. Kwa hiyo mimi mkinichagua kuwa mbunge wenu nitawakilisha shida zenu zote. Hakuna sehemu yoyote, kijiji chochote katika mkoa wa Mwanza ambacho sikijui. Hakuna shida ya mwanamke mkoa wa Mwanza ambayo sijui. Tutashirikiana pamoja na nyinyi kutatua matatizo yetu kwa pamoja. Ndugu zangu, nimetumikia mkoa huu kwa muda mrefu sana na najua shida zenu zote. Kwa hiyo mnitume niweze kuwakilisha taifani shida zenu akina mama wa mkoa wa Mwanza. Ndugu zangu, sina mengi, ninawauliza nani kama mama? Nani kama mama? Ndugu zangu, nawaombeni kura zenu zote za ndio.
CCM oye! Kina mama oye! Mbunge wa vitendo oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa majina naitwa Kemilembe Lwota. Awali ya yote nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu na kuwashukuru sana sana wanawake wa mkoa wa Mwanza na wajumbe wote wa mkutano mkuu wa mkoa wa Mwanza kwa kunichagua mwaka 2015 kuwa mwakilishi wenu katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mama zangu, asanteni sana sana sana. Mama zangu wote mnafahamu kazi tulizofanya ni nyingi. Tumetekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa 100% kwenye sekta zote, sekta ya afya, sekta ya maji, sekta ya kilimo, na sasa tunaendelea na kazi. Mama zangu, nimesimama hapa leo kuwaomba ridhaa tena ya miaka 5 ijayo. Mama zangu, kwa heshima, taadhima na unyenyekevu mkubwa sana, naombeni kura zenu zote zote za ndio. CCM oye!
Asante,
Kidumu Chama cha Mapinduzi! Wanawake safi! Mbele yenu ninaitwa Grace Joseph Kusaya kutokea Ilemela. Namba yangu ni namba 12. Ninaomba ridhaa yenu wazazi wangu, mnichague niende kuwawakilisha bungeni kusemea changamoto ambazo zinakabili wanawake, watoto na wafanyakazi kwa ujumla. Naombeni kura zenu zote za ndio. Ninaamini ya kwamba kura zenu hamtazijutia kamwe, na tayari nimeandaa mpango mkakati wa namna gani nitakwenda kutatua changamoto hizo zinazokabili watoto, wanawake na wafanyakazi. Wazazi wangu, naombeni kura zenu namba 12. Asanteni.
Asante,
Kidumu Chama cha Mapinduzi! Niliyesimama mbele yenu naitwa Flora Boniface Magabe. Kwa taaluma ni mwanahabari na mshauri nasaha, natoka chama cha wafanyakazi cha mawasiliano na uchukuzi. Nimesimama mbele yenu nikiomba ridhaa hii kuwakilisha wafanyakazi kwa sababu uwezo na uzoefu ninao. Mimi ni mwanamke jasiri, ni mchapakazi, huko mitaani wananifahamu kama mwanamke wa chuma. Kama inavyojulikana kwamba mzigo mzito mpe Mnyamwezi, na kazi ukitaka ifanyike vizuri basi umpe Mwanamke wa chuma ambaye ni Flora Boniface Magabe. CCM oye! Naombeni kura zenu. Namba yangu ya ushindi ni namba 10 ambayo ni namba ya ukamilifu. Ukiangalia mikono yako inakamilisha 10. Naomba unipe kura zenu.
Asante.
Mimi kwa majina naitwa Margaret Barnabas Msekwa. Nimegombea nafasi ya ubunge viti maalum kundi la wafanyakazi. Mambo ambayo naweza kwenda kuyatetea bungeni, mojawapo nitasimamia haki za wanawake zinapatikana hasa katika kupandishwa madaraja na wanapohama sehemu moja kwenda nyingine waweze kupata stahiki zao bila kusumbuliwa na kwa wakati. Pia nitapambana kutokomeza rushwa ya ngono, hasa nitashirikiana na TAKUKURU. Pia wanawake waweze kupata angalau kitu cha kufanya, waweze kupata kazi ya kuweza kuongezea kipato. Lakini pia nitaenda bungeni kutetea sekta binafsi, ambapo nitasimamia wafanyakazi katika sekta binafsi waweze kupata mikataba na kuweza kulipwa stahiki zao kwa wakati. Pia nitahakikisha mfuko wa halmashauri ya jiji kwa mkoa wa Mwanza huwa inatenga 10% ya mapato ya jiji. Kwa hiyo 4% ambayo inatengwa kwa wanawake iweze kusaidia wanawake katika vikundi vidogo vidogo. Nilikuwa nasoma ilani ya Chama cha Mapinduzi katika utekelezaji wake wa ilani mwaka 2015-20, nimeona vikundi vya SACCOS viko 72 na katika kila kata kwa mkoa mzima vimeundwa vikundi 943. Kwa hiyo katika vikundi hivyo nitahakikisha wanawake wanapata mafunzo waweze kujikimu katika kujipatia kipato. Nashukuru sana na naomba kura.
Omba kura.
Namba yangu ni namba 16.
Asante.
Kwa majina naitwa Furaha Swea Tizeba, ni mjumbe wa siku ya leo ambaye ninaomba nafasi ya kugombea ubunge wa viti maalum kwa wanawake wa mkoa wa Mwanza. Kwa miaka 4 iliyopita nimekuwa mjumbe wa kamati ya utekelezaji wa wanawake. Changamoto za kina mama ninazijua kwa sababu nimezunguka wilaya zote 7 za mkoa wa Mwanza na tumekuwa tukishirikiana na viongozi kutatua changamoto za kina mama. Hivyo basi, siku ya leo nimekuja hapa kuwaombeni ridhaa yenu kina mama wote wajumbe wa baraza la UWT mkoa wa Mwanza, mnipatie kura zenu zote za ndio niweze kwenda bungeni kuwasemea, kuwatetea ili kuweza kutatua changamoto tulizonazo kina mama. Tunatambua ya kwamba ukituma mtu ambaye anapokwenda bungeni anakwenda moja kwa moja bila kurudi huku nyuma, ni kwamba matatizo hayawezi kutekelezeka. Nitumeni ili niende kule, nirudi kuja kukaa nanyi, tujadiliane, tutatue changamoto tulizonazo moja baada ya jingine, ili kuweza kufikia hali nzuri ya kina mama na kukuza uchumi wa kina mama. Kina mama ndio walezi wa familia, kina mama ndio walezi wa watoto, kina mama ndio walezi wa kina baba. Ukimwezesha mama, umeiwezesha Tanzania kuweza kuinua kichumi, kwani wanawake ndio wanaoweza kusimamia mambo yote yahusuyo familia na jamii kwa ujumla. Naombeni kura zenu kina mama zitoshe kwa uwezo wa kuwakilisha kina mama wa mkoa wa Mwanza. Namba yangu ni namba 23 ambayo ndio itakayotumika katika kupendekeza jina hili. Naomba kina mama kura zenu zitoshe.
Asante.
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 Kwa majina yangu ninaitwa Dr. Flora Lauwo. Mimi ni mwinga wenu wanawake wa Kisukuma. Ndelomba kura zenu wanawake. Ndelomba kura Mnanifahamu kabisa. Mimi nimekuwa nikiwatumikia kitambo kirefu sana kwa kupaza sauti yangu bila kuwa kiongozi yoyote yule, nimeweza kupaza sauti na kuomba. Tumechimba visima nikishirikiana na taasisi nyingine zaidi ya visima 250. Lakini tumesaidia madawati mashuleni. Wagonjwa waliopita kwenye mikono ya binti yenu aliyesimama mbele yenu ni zaidi ya wagonjwa 320. Nikishirikiana na taasisi nyingine ambazo sio za kiserikali ikiwemo The Desk and Chair Foundation, tumefanya mambo makubwa sana. Ninaomba mnitume nikaweze sasa kufanya zaidi, haswa swala la afya. Afya ni changamoto kubwa sana kwetu kina mama. Kina mama wengi hawajui swala la afya, haswa maradhi makubwa. Ninawaomba mnitume, naomba kura zenu kina mama. Mungu awabariki.
Maswali? Asante. Namwita sasa Dr. Regina Christopher Malima.
Kwa majina naitwa Dr. Regina Christopher Malima. Mimi natokea wilaya ya Ukerewe. Mimi ni mtoto wenu, mimi ni mwana Mwanza. Kwa leo ni moja tu, ninaomba kura zenu ili niweze kuwa miongoni mwa wabunge watakaopeperusha bendera hii katika mkoa wetu kupitia viti maalum. Kwa nini ninaomba nafasi hii? Kwa taaluma mimi ni mtaalamu wa maendeleo ya jamii, na tunapoita daktari ni daktari wa kusoma, nina shahada ya uzamivu, na kwa heshima kubwa ninasimama mbele zenu nikiwa na kauli mbiu ya kumtua mwanamke mzigo. Hili ninalisema kwa sababu nimekuwa kwenye vyuo vikuu muda mrefu na sasa ninahitaji kutumia taaluma hii ili kuleta mabadiliko katika familia kwa wanawake. Lakini kingine ni kumtua mwanamke mzigo kwa kuanzisha mfuko maalumu wa kina mama katika wilaya zetu zote za mkoa wa Mwanza. Niko mbele zenu kwa heshima kubwa, wanawake wenzangu, ninaomba kura zenu za ndio kwa unyenyekevu mkubwa. Ninaomba mnitume, nitakuwa mtumishi mwaminifu katika kupeperusha bendera hii katika mkoa wa Mwanza. Asanteni sana. Namba yangu ni namba 15. Ukiona namba 15, Dr. Regina Christopher Malima kutoka Ukerewe, ninaomba kura yako ya ndio. Asanteni sana.
Asante, asante. Maswali?
Kwa majina yangu ninaitwa Kiteto Zawadi Koshuma. Waheshimiwa sana wajumbe wa mkutano huu, nina kwanza kabisa ninamshukuru Mungu kwa kunipa nafasi hii tena kusimama mbele zenu kina mama. Mimi nyinyi wenyewe mlinituma mwaka 2015 nikawatumikia kwa uaminifu wanawake wa mkoa wa Mwanza, lakini nimeweza kuwawakilisha katika bunge wa Tanzania wote, si wanawake peke yao. Nimetoa uwakilishi mzuri. Kina mama ninawashukuru sana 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 kwa sababu mlinituma nikatumika kama mtoto wenu. Lakini pia nimeweza kutunga sheria mbalimbali katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sheria nyingi sana nimeweza kuishawishi serikali na sheria zimetungwa kwa ajili ya kuwasaidia wakina mama, lakini pia pamoja na watoto wetu wa kike kama nilivyotoa ahadi zangu mwaka 2015. Lakini pia ndugu zangu kina mama, nilitoa ahadi mbalimbali ambazo niliweza kuzitekeleza. Kina mama amepata mikopo. Lakini ndugu zangu kina mama, siku ya leo tena ninasimama mbele yenu wajumbe wa mkutano huu, ninawaomba mnitume tena nami nitumike kwa mara nyingine tena kwa awamu nyingine. Ninawaomba sana mama zangu, mnitume nikatumike, niendelee kuliendeleza gurudumu. CCM oye!